Tazama Mwema Rafiki sasa. Tuhamie hapa kaka. Tazama Mwema Rafiki ni kaswida ya nani?
Ile Tazama Mwema Rafiki, tukianza kwa mtunzi ni almarhum Sheikh Ali Mzee Kumri.
Komorian.
Kumurian wa Ahbabi Rasuli.
Ndio.
Unaona, lakini ile kaswida aliimba almarhumu mjomba wangu mimi.
Mjomba wako.
Ehe, Ustadh Manna Raja Muhammad Mkonga.
Ndio.
Na ile kaswida kipindi yeye anaimba, kwa sababu yeye alinitangulia kwenye masuala fani, na yeye ndio mtu ambaye aliniconvince kuingia katika role model wangu mimi ni anko wangu mimi, japokuwa alikuwa jambo lake sana ni tajwidi Qur'ani, lakini kuimba naye alikuwa kipindi hicho ambacho anaimba amerekodi kaswida hii kupitia kikundi cha Ahbabi.
Ndio. Role model wako sana. Rasul.
Kuna vitu fulani nilikuwa nimetengeneza, kaambia endapo na mimi insha Allah nitapokuja kupata uwezo wa haya mambo kuyajua, ushanielewa, na nitapokuja kupata nafasi ya kuonekana watu kunijua, hii kaswida lazima nitakuja kuimba.
Kuimba.
Akasema mjomba, usijali, hii kaswida ni yako.
Hakuna tatizo lolote. Kakuparau.
Kanitemea mate ya utosi tunasema. Unaona, bado ukienda mpaka, lakini nguvu ile pawa yenyewe kuimba baada ya mwenye kufariki. Sasa maana baada ya kufariki nikaona sasa ni mrehemu kwa kupitia hii kaswida kidogo nitengeneze kumbukumbu kwa watu. Ina maana nitapokuwa naimba watu watajua mtu fulani.
Basi nikajua labda kaswida umeuza, maana miongoni mwa kaswida hii nimeisikia kwenye Mazauji Lunch Party ambayo imeandaliwa na watu wa Mazauji ikiongozwa na Masanza. Kuna mtu nikawa nimemsikia pale, atakuwa jina lake limenitoka kidogo, ndo aliyeimba Tazama
Anaitwa Kikopa.
Kikopa, Maalim Kikopa.
Maalim Kikopa.
Akaimba, nikasema do, bwana kaswida imeuzwa au imekuwaje? Sasa nikataka nijue mmiliki halali kabisa wa kaswida hii ni nani? Au na Maalim Kikopa, wewe umetemwa mate ya utosi tayari na mjomba wako. Yeye katemwa mate ya utosi na nani Kikopa?
Akikopa nachokumbuka mimi kabla ile tamasha alinipigia simu kama mara mbili. Ina maana kwa dakika hii miliki ni mimi.
Wewe ndo mmiliki.
Kwa sababu ile kaswida imerekodiwa muda mwingi sana na Ahbabi wana kaswida nyingi sana. Lakini katika watu ambao wamei push tena kuja kuonekana labda mpya ni mimi. Kwa hiyo unaweza kusema ni mimi kwa kipindi hichi. Japokuwa mtunzi sio mimi, unaona.
Kikopa tunamweka kundi gani sasa? Kikopa kwa sababu kaimba naye ile kaswida.
Kikopa naweza kumsema kwamba naye nimemtemea mate.
Umemtemea mate.
Nimemtemea mate kwa sababu alipigia simu kabla tamasha. Bwana kaka vipi? Nikamwambia safi, kwema kwema. Bwana mimi kuna jambo hiki na hiki na hiki. Kuna kaswida nimeandaa kuimba, lakini kaswida mpaka dakika hii haipo sawa. Lakini katika na Kikopa nasema hivi kwa sababu gani? Na nimemtemea mate katika watu ambao wanaathirika sana na hii kaswida ni Kikopa.
Na kaswida hiyo. Sawa.
Nikiimba hii kaswida lazima athirike. Muda mwingine tu ananipigia simu, kaka hebu naomba niimbie. Kwa hiyo mimi nimempa go ahead kwa siri nyingi, kwa sababu yeye mwenyewe kwamba anaathirika, na kingine nikaona kwamba kama mimi niliweza kui push, unaona, japokuwa mimi sio mikwaji gani na yeye si asipush, unaona. Bwana kaka naomba ni kaswida nitumie kuimba hivi na hivi hivi na hivi. Nikasema mama hilo halina shida, cha msingi tu nikamwambia, cha msingi tu itendee haki.
Watu wanasema nyinyi ni mabrazameni sana, wewe na Ahmad Shauki mnalinga, lakini kuimba hamjui. Hivi ni kweli haya maneno?
Sasa kwanza tunaanza la kwanza la mabrazameni.
Ndio.
Ubrazameni labda wao wameshindwa kuitafsiri vizuri, labda wangesema tu wanajifanya masmart, wangesema tu hivyo, kwa sababu tukija masmart, kwa sababu tukisema brazameni ni mtu ambaye anajijali, anajithamini na anajitunza.
Smart. Ndio, ni smart.
Ni tafsiri maalum mtu smart.
Ndio.
Unaona sasa kaliingiza iko huko, ina maana limeingia katika tafsiri nyingine, watu wenye maringo. Unaona, kwa hiyo mimi nakanusha kauli ya kusema kwamba sisi tunajifanya mabrazameni. Sisi hatujifanya mabrazameni. Na Mtume kashasema Uislamu fatanadhafu.
Nyinyi sio mabraza. Nadhifu.
Unaona? Kwa hiyo sasa kama kujisafisha napo kujipenda nao limekuwa tatizo.
Wanasema sio miili yenu mnapakapaka mafuta ndo mnavimba kiasi kile.
Sasa kila mmoja ashe wangu ana starehe yake.
Ndio.
Na kila mmoja anafanya jambo kwa mantiki yake au kwa makusudio yake. Mwingine anafanya mazoezi kwa lengo labda, unajua mazoezi ni afya.
Ndio.
Na kuna mazoezi aina nyingi, kuna kukimbia, kuna nini, kuna jogging. Saa nyingine yeye kaona kwamba yeye upande wake yeye ili kuepusha mambo ya magonjwa gonjwa haya ingie katika staili ya vyuma. Unaona? Saa nyingine upo hivyo, na mwingine saa nyingine tu katika hali ya bodi yake kuiweka vizuri zaidi, hataki vaa kanzu akienda, sisi wasanii wangu.
Ndio.
Ukipiga kanzu kanzu lendi, ushanielewa, na mambo mengine ikae. Ushanielewa, ikae kweli kweli. Ni mapendekezo na ni mojawapo vivutio. Haiwezekani wewe ni msanii labda kioo cha jamii, alafu mwisho wa siku zile kazi zako zinashindwa kuwa bora. Kwa hiyo lazima utafute njia ambazo unahisi kwamba wewe zitazokufanya wewe kazi zako zikaonekana bora zaidi. Moja hapo ni gym.
Mavazi yafanyaje? Yakae sawa. Unaona?
Yaonekane.
Unakuja tukija katika swala kwamba na nini hajui kuimba. Sasa kama hajui kuimba mbona anajulikana?
Asiyejua kuimba.
Huyo anasema kwamba hajui kuimba, mbona anajulikana na ana jina mjini? Unaona? Na anatambulika. Ina maana ni mtazamo wao, lakini
Ahmad Shauki tayari ameshatoa kaswida. Ahmad Shauki ametoa albamu, ametoa albamu Ahmad Shauki. Wewe mipango ya albamu ipoje?
Mimi mpango wa albamu ipo. Ipo, lakini mimi nilikuwa naenda kwa system moja. Mwenyezi Mungu alinijalia mke wangu ni msanii.
Ndio.
Mimi mwenyewe ni msanii. Unaona? Mimi mwenyewe kuna unaona? Unaona bwana? Kuna kaswida mimi nimeziandaa nyingi tu.
Ndio.
Kaswida nyingi sana na zipo studio zishakuwa tayari. Unaona? Unaona, lakini nikaona kwamba nisitishe swala hili la albamu kwanza nilikamishe la bibie, kwa sababu hata bibi yenyewe anategemea support kutoka kwangu mimi au kwetu sisi. Kwa mimi kwamba niliamua kwanza jambo hili niliweke pending kwa sababu kwanza tumtoe bibie, kwa sababu alitoa uliumbwa kwa maana kuna nyingine ambazo nilikwambia kuna mbili ambazo ziko tayari bado hazijatoka, na maana tulitaka tulikamilishe jambo yeye lake le then nije kwangu mimi. Sasa naona kwa sasa ndio muda mwafaka wa mimi kuchomoza. Walilahi hamna, kuna kaswida moja nishaiandaa maalumu. Kaswida moja nishaiandaa maalumu kwa ajili yake bibie. Nimemwandalia.
Ni kweli maneno yanayosemwa kuwa hauonekani Baitul Halali kwa sababu ya wewe una gharama kubwa ya kuhitajika kwenye matamasha kama yale?
Naweza kusema kwamba hapana. Sio kama nina gharama kubwa. Nasema hivyo kwa sababu gani? Baitul Halali muhusika ni Hurera. Si ndivyo? Au ni mwandalizi mkuu wa yale mambo ni Hurera. Na Hurera mimi ndugu yangu. Zaidi ya ndugu yangu, isipokuwa tu labda niweze kusema kwamba nina bahati mbaya kwa hili. Kwa sababu hii anayokwenda kufanya Baitul Halali ni ya nne. Ya nne, unaona? Ya kwanza nakumbuka ilikuwa tumekutana na Arusha, si tulienda Arusha. Ina maana pale bila ile jambo na mtu Arusha ambaye anaandaa jambo lake ni Fazil Khairi Masanza, naye ndugu yetu mwenzetu, ushanaelewa. Tukusema kwamba wote tuende kule kwenye Baitul Halali, huku nani atamsapoti? Wakati yeye mwenyewe Masanza anategemea watu kutoka huku mjini. Kwa hiyo tulivyoonelea sisi, kwa sababu huku kuna wasanii wengi, Hurera walikuwa nao huku, inshallah atakuwa nao sisi, acha twende tukamsapoti.
Lakini ilionekana kundi kubwa la waimbaji wa kaswida walionekana kukimbilia Arusha na kumwacha Hurera na watu wachache. Tatizo lilikuwa nini? Na ukiangalia Hurera ni kiongozi wa kata na nyinyi mpo ndani ya wakata. Kwa nini msifanye mkaeka partition ile ya nusu kwa nusu?
Mimi nadhani sidhani kwamba ndio nini jopo kubwa lilienda kule, labda ungesema kwamba asilimia kubwa ya watu ambao